Msinione mgeni, na mimi Mnyamwezi mwenzenu, na mimi Msukuma mwenzenu. Mama, piga picha ukaonyesha kuna mdogo wetu kaja kutoka Zanzibar. Kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye pia ni kiongozi wa msafara wetu huu, tupo katika wilaya ya Kaliua, tupo kila kata. Dhumuni kubwa ni kuja kuwaletea salamu za mwenyekiti wetu wa taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametutuma kwenu wananchi, haswa wa kata hii ya Usenye. Anasema anawasalimu sana, anawapenda sana. Nyinyi wananchi wake wa kata hii ya Usenye ni watu muhimu sana kwake. Na kwa kuthibitisha hayo, mnayaona maendeleo ambayo mama anayaleta katika kata. Nyinyi wenyewe mmenithibitishia, taarifa zote ninazopokea zinanithibitishia, diwani pia akanithibitishia, mwenyekiti wa kata thibitishia kwamba mama anaupiga mwingi, hususan hii kata ya Usenye. Nani kama mama? Wala hatokei ndugu zangu.
Kweli kweli.
Wa Usenye, niwashukuru sana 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 kwa uchangamfu wenu. Kwa kweli mmechangamka, yaani mmechangamka kama mmetiwa ndimu. Kina mama oye, mnampa raha mgeni mpaka yani natamani kama ingekuwa so hii ziara ningewaambia mnitafutie nyumba na mimi nikapumzika leo Usenye hapa nikaondoka kesho, lakini ni majukumu yamenikabili na wenzenu wananisubiria. Basi inshallah siku nyingine Mnyamwezi mwenzenu atakuja kuzungumza na nyinyi. Ndugu zangu, kwa kweli tuseme la ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi, na ndo maana akatutuma sisi tuwatoe wasiwasi. Msiwe na wasiwasi wowote, muko katika mikono salama ya mama. Mama anawajali, mama anawapenda, mama anawathamini. Na juu ya mambo yote ambayo anawaletea, lakini anajua changamoto hazimaliziki, na ndio maana akatutuma tuje hapa. Anajua diwani yupo, mbunge yupo, lakini kama sisi viongozi wa kitaifa, mama akatutaka tushuke kwenye kata kuja kuonana na nyinyi wananchi wetu. Nyinyi ndo mabosi zetu sisi, na nyinyi ndo mnaotutuma sisi. Tusingeitwa waheshimiwa kama sio nyinyi. Msingechagua Chama cha Mapinduzi, sisi tungekuwa wapi? Kwa nini sasa tuondoshe uaminifu wenu kwenu ambao nyinyi mmekiamini chama kupitia sisi kuwatekelezea? Tumeambiwa tuitekeleze ilani kwa vitendo, na kama mmeona ilani yetu inatekelezwa kwa vitendo, lakini tuwaahidi mambo yote yanakuja kuwa mazuri. Mambo yanakuja kuwa mazuri mama yangu, hususan pale mnapozidi kukiamini chama chenu cha Mapinduzi, mnapozidi kumwamini rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan anayoleta huu mripuko wa maendeleo kwenye kata. Haijawahi kutokea jamani, uongo kweli? Miaka tumekaa, viongozi tulikuwa nao wamefanya kwa wajibu wao, lakini mama kafora. Uongo kweli? Na hii yote ni kujua thamani zenu nyinyi wananchi wake.